Ndugu mgeni rasmi, pamoja na halaiki hii unayoikabidhi mikopo leo kupitia kundi ya mfano, bado kuna baadhi ya vikundi ambavyo halmashauri haijafanikiwa kuvikopesha kwa awamu hii kutokana na idadi ya vikundi vinavyoomba mkopo kuwa vingi. Kwa kuwa utaratibu huu ni endelevu, halmashauri inaahidi kuvipa kipaumbele vikundi hivyo awamu zitakazofuata kwa kadri itakavyowezekana. Ndugu mgeni rasmi,
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mafinga oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, kama ambavyo afisa maendeleo ya jamii alivyosoma taarifa, mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu shughuli hii ni yako na wadau wamefika kwa ajili ya kupata japo neno, kwa hiyo wana hamu kubwa ya kukusikiliza.
Ni kweli kama alivyozungumza afisa maendeleo wetu, na ni mpango wa serikali kwamba tuna wajibu wa kuwajengea uwezo wananchi wetu, kwa maana ninyi ambao mmetimiza vigezo vya kutengeneza vikundi na taratibu zote za kisheria ili kupewa fedha kwa ajili ya mkopo muweze kuwa na shughuli kwenye maeneo yetu. Sasa sisi kama waheshimiwa madiwani, ni kweli taarifa tulipata, wataalamu walipokea maombi yenu wakayapitia, lakini niwaombe tu kwa wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawakubahatika kupata mikopo, walioomba kwa mujibu wa taarifa ni vikundi vingi sana. Isingekuwa rahisi watu wote mlioomba mkapewa fedha, lakini ni heshima kubwa kwenu ambao mmetimiza vigezo na mmeweza kupewa fedha hiyo. Kwenye taarifa kama alivyosoma afisa maendeleo, baadhi ya vikundi wamepewa mkopo lakini wanarejesha. Lakini mkurugenzi na waheshimiwa madiwani, nisikitike kwamba kuna baadhi ya vikundi wanaamini kwamba fedha ya halmashauri wakipewa wanachukua moja kwa moja warudishi. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye halmashauri yetu, kuna fedha nyingi ziko mitaani. Sasa niwaombe ninyi ambao fedha mmekwisha kupewa sasa hivi mnakwenda kwenye shughuli zenu, niwaombe sana, kwa mujibu wa taratibu, nadhani afisa maendeleo aliwaita akakaa na ninyi akawashauri na akawaeleza vizuri kwamba ni muda gani baada ya kupokea fedha mnaanza kurejesha. Niwaombe sana, rejesheni. Ninaamini maafisa maendeleo wa kata mko hapa na mnatambua vikundi vyenu na shughuli wanazozifanya. Niwaombe tafadhali, wapitieni, muwashauri, muwatembelee kila wakati na muwakumbushe kwamba wanatakiwa kurejesha fedha hizi mnazozichukua. Mwisho wa siku mtakopeshwa tena ninyi, lakini na watu wengine pia. Kwa hiyo nitoe wito kwenu nyote, sisi ni wajibu wetu kama ilivyo maagizo ya serikali. Waheshimiwa madiwani, tunapambana kutafuta fedha. Mnajua kwamba hizi fedha ni 10% ya mapato ya halmashauri. Tunapambana kupata fedha, kupata mapato kwenye halmashauri. Sehemu ya 10% ya mapato yetu mnapewa ninyi na ni wajibu wetu kuwapa. Sasa mkituangusha, kwa kweli tunaweza kuiomba serikali tubadilishe utaratibu, kwa sababu hatutegemei mchukue fedha ikapotelee huko. Ni bora kama mnaona mnashindwa, tutaiomba serikali tubadilishe matumizi, tupeleke tukajenge madarasa, tukafanye shughuli zingine za maendeleo, tukalime barabara, kwa sababu mtakuwa wenyewe mmeamua kuvunja sheria. Nina imani leo tunapozungumza hapa mtakwenda kutekeleza hivyo, si ndio jamani? Si ndio kina mama? Mnatuahidi nini waheshimiwa madiwani na mkurugenzi kwamba fedha hizo mtarejesha? Mtarejesha kweli? Basi nisiwe na maneno mengi, kwa sababu ninajua kabisa kwamba mkitoka hapa mnakwenda kwenye shughuli zenu na hizo fedha tayari mna malengo nazo. Tuwatake kila laheri na baraka zote mkafanya.
Naitwa Nico George. Tumeomba mkopo wa halmashauri na huu mkopo tumeomba ili uweze kutusaidia kwenye kama sisi kwa mfano kama sisi kwenye kikundi chetu tumeomba tuweze kufanya biashara. Umeona? Kwa hiyo tumeomba mkopo na tunashukuru tumepewa mkopo, na nadhani kwa malengo yale ambayo tumekwenda kuyaweka kwenye kikundi tutafanya vile vile kama tulivyokwenda kulenga.